Kuna hii hapa video ambayo ilikuwa viral sana jana, ambayo inaonyesha hawa ni watumishi wa hospitali. Kuna mmoja alikuwa anasherehekea birthday yake na hivyo anamwagiwa maji kwa kutumia drip. Hospitali hiyo ambayo iko huko mkoani Geita imezungumza kuhusiana na video hiyo. Inaitwa Sakamu Hospital, ni hospitali binafsi. Taarifa kwa umma yahusu kusambaa kwa kipande cha video kwenye mtandao. Napenda kutaarifu umma kuwa taarifa inayoonekana kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonesha watumishi wakisherehekea siku ya kuzaliwa kwa mmoja wao na kumwagiana drip. Wahusika ni watumishi wa hospitali binafsi ya Sakamu iliyopo Geita mjini, mkoa wa Geita, na sio kutoka kituo cha afya Nyankumbu kama ilivyosambaa. Tukio hili lilifanyika tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023. Uongozi wa Sakamu hospitali baada ya kuona video hiyo mara moja umewachukulia hatua watumishi hao kwa kuwasimamisha kazi ili kupisha uchunguzi kwa hatua zaidi za kiutumishi kwa kuzingatia kanuni na taratibu kulingana na mabaraza husika ya kitaaluma. Taasisi ya Sakamu inaomba radhi kwa hicho kilichosambaa na kuahidi kuwa itasimamia taratibu na miongozo ya afya kwa hatua zaidi chini ya wahusika. Na hii imetolewa na Salvatore K. Musimu ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo ya Sakamu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.